MFALME Zumaridi.
Si kabisa uliyejiunga katika utakaso huu. Usilete mchezo wa aina yoyote, mtumishi wa Mungu. Yaani usilete kawaida wala mchezo aina yoyote ile, mtumishi wa Baba. Sio kawaida hii. Mungu Baba ana haja na dunia. Ana haja na dunia. Mungu aliyeumba dunia ana haja na dunia. Kwa lazima yake ijitokeze kuipigania dunia mpaka kapate dunia ipate uhuru, ifunguliwe, iwe na uhuru. Umeona? Kwa hiyo umeteuliwa kama mwana maombi. Umeteuliwa japo kwa wengine sio na maombi mahali hapa. Lakini umeteuliwa kama mwana maombi wa kuingia kwenye maombi kwa habari ya kufunua, na hauwezi ukaingia kwenye maombi kabla hujatakaswa. Hayo sio maombi ya mama. Ni maombi ambayo ni nyeti, sio maombi ya kawaida. Ni maombi ambayo ni ya hali ya juu. Kwa lazima sisi tuwe na uchungu ndani ya roho zetu, tuwe na uchungu tena mkubwa sana. Mungu atutakase kabisa tu, atoe kabisa takataka zote ndani yetu. Kila takataka ambazo zinapingana, ambazo ziko kinyume na Mungu ndani yetu, lazima uachilie roho yako ili kusudi Mungu aliyeumba mbingu na nchi alikutengeneza wewe atakase roho yako. Kusudi lake litimie hapa duniani. Kila mmoja apaswe kuwa na uchungu. Roho yako ujimimine mbele za Mungu, Mungu akutakase, ijulikane Mungu wa kweli na Mungu bandia. Tunataka Mungu tujue Mungu bandia na Mungu wa kweli ambaye ameumba dunia apate kujulikana. Kwa hiyo bidii yako wewe ya kuachia roho yako utakavyotakaswa, ndivyo Mungu sasa atakavyokuja kujifunua katika uso wa dunia. Umeona bidii yako, maana yeye Mungu hana mwili, anatutegemea sisi tunaoonekana, ndio tutegemea sisi tukaeje mbele za Mungu, tuachilieje roho zetu, maana yeye hana mwili. Kwa anatutegemea sisi ambao tuna miili, jinsi gani tunamtetea kumpigania, jinsi gani tumeziachilia roho zetu kwake, jinsi gani tuna uchungu na dunia. Anatazama sisi roho zetu na sisi kwamba jinsi gani roho zetu zina uchungu na dunia, jinsi gani zina kiu kwamba dunia ikombolewe, watu wapate uhuru wao. Wamebanwa kwa muda wa miaka mingi sana katika ulimwengu wa roho na shetani. Kwa hiyo lazima yake Mungu pia hatua tamati sasa, watu wapate uhuru wao hapa duniani, wapate uhuru kabisa, wafunguliwe, wamjue Mungu wa kweli wa kuwasaidia na kuwakomboa na kuwaokoa. Kwa lazima yake sisi hapo tumejua nuru, tusimame kiume, tutakaswe, tuondoe takataka zote ndani yetu, ili ukweli wa Mungu duniani ukapate kujulikana. Ukapate kujulikana, nuru ikapate kuangaza duniani. Kwa hiyo naomba kabisa usilete mchezo wa aina yoyote ile. Usilete mzaa wa aina yoyote ile. Ufahamu wako, akili yako, mawazo yako yote mwelekee Mungu aliye kana na Zumaridi. Umwambie Baba, nitengeneze upendavyo. Nitengeneze kabisa, niumbe upendavyo, nisafishe upendavyo. Kusudi lako kwangu likatimie. Kusudi la kuniokoa na kunifanya kwa mtumishi wako likapate kujulikana na kuonekana katika uso wa dunia. Niuone utukufu wako Baba katika maisha yangu. Nimeukimbia wewe daima. Maisha yangu nimeyakabidhi kwako. Maisha yangu, fahamu zangu Baba nimezikabidhi kwako. Ninakuomba ukapate kunifanya upendavyo. Wewe uliyepata neema ya utakaso huu usiuchezee. Na Mungu sio mjinga kutushushia utakaso, kwa sababu moto hatukuchomi maji ya moto wewe. Watumishi wa Mungu hapa ni mashahidi, wanapata maji ya bombani pale. Lakini kwa nini maji yanapunguza wewe? Kwa nini yanapunguza? Yanapunguza kwa sababu Mungu anaonyesha ukuu wake. Kama mimi ni Mungu. Kwa kama ingekuwa tu ni diani mpango wake, nilikuwa nachemsha maji pale madiaba na madiaba na kumwagia. Lakini maji ya bombani ni maji ya baridi, lakini akifika kwenye mgongo wako au kwenye mwili wako unapiga kelele mpaka unazimia. Kwa nini wakati ni ya baridi? Kwa nini? Kwa sababu unasikia ya moto.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Mbarikiwe. Haya, wengine na kabla sema maombi, wengine mnaenda.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.